Nadhani hili swala tutajaribu kulisort, tunalifanyia kazi kimya kimya, nadhani tutalimaliza.
Lakini mheshimiwa, kwani utaratibu wa kusafirisha mahindi kutoka nchini Tanzania kwenda Kenya ukoje hasa? Kwa nini hili limetokea hivi sasa?
Kwa mfano, mtu anataka kupeleka mahindi Kenya, na Kenya wanatoa ile inaitwa import permit. Katika ile import permit wanakupa masharti unatakiwa ufanye vitu gani uvikamilishe. Katika mkataba wetu wa Afrika Mashariki wana haki ya kusema kwamba tupewe batch certificate kuangalia kama mambo ya food safety yametimizwa, mambo ya sumukuvu, kwamba TBS wapime alafu wahakikishe kwamba wamepima. Bahati mbaya najua kwamba hawa walikuwa haulizi kupata hiyo batch certificate.
Na hatua hii iliyochukuliwa hivi sasa na serikali ya Kenya, utaratibu huu unauzungumziaje hasa?
Lilivyofanyika kwa sasa hivi ni nje ya utaratibu wa makubaliano yetu ya biashara katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Naamini litakwisha na litakwisha haraka, sababu sote tuliingia kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa hiari na sote tulisaini itifaki ya biashara inayotuongoza kwenye biashara katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na utaratibu wa kusema kwamba katika bidhaa fulani ya nchi fulani sitaipokea haupo. Unaweza ukazuia kitu endapo umekitest na umegundua kwamba kina matatizo. Na namna ya kutest kwa kawaida ni kwamba sisi wote tunaaminiana. Kama kuna kitu kinatoka Kenya, Kenya Bureau of Standards wana test, tukiona wamesha test kinaweza kaingia nchini, tukiwa na shaka ndio tunakitest kikiwa humu, tukuta kina matatizo tunawasiliana na Kenya Bureau of Standards. Na kwa hiyo tulitarajia vile vile kama walitest mahindi yetu yakiwa Kenya wakakutana na matatizo, wangewasiliana na Tanzania Bureau of Standards ili kuangalia kama Tanzania Bureau of Standards walitoa batch certificate ambayo sio sahihi, basi tungeanza kuzungumza katika hilo. Hayo hayakufanyika.
Na hayo magari mpaka sasa ambayo yalizuiwa bado yapo mpakani ama nini kinachoendelea katika maeneo hayo?
Naambiwa kwamba kwenye kituo chetu cha Horohoro magari yamekuwa yakipita. Nimeulizia taarifa, nasubiri sasa hivi kujua sasa hivi hapa tunavyozungumza Namanga nini kinaendelea, tutapata taarifa, lakini kuna hatua ambazo serikali inachukua na tusingependa kuzitangaza sasa hivi. Na nafahamu Sekretariat ya Jumuiya ya Afrika Mashariki vile vile imeingilia kati kwa sababu inasimamia itifaki ya biashara ya nchi za Afrika Mashariki, na mkurugenzi mkuu wa biashara wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ametamka wazi kwamba ni kinyume cha utaratibu kwa nchi moja kusema haitapokea bidhaa fulani kutoka nchi nyingine. Unaweza ukakataa endapo tu haijakidhi viwango na uonyeshe kweli kwamba haijakidhi viwango.
Lakini nchi ya Tanzania ni kweli kwamba ina tatizo la sumukuvu kama ambavyo serikali ya Kenya imeeleza kwamba mahindi ambayo yanatoka Tanzania yana sumukuvu?
Sumu kuvu ni tatizo lipo nchini kwetu, lipo nchini Kenya, na ukweli ni kwamba baadhi ya wanasayansi waliofanya utafiti utaikuta ni kubwa zaidi upande wa Kenya. Sisi tumefanya hatua kubwa sana kupunguza hili tatizo na tuna project kubwa sana ya kulipunguza, na shirika moja la AGRA limesaidia na Wizara ya Kilimo kulipunguza sana katika maeneo kama Katavi na kadhalika. Na tunapopima kuna kiwango cha chini kabisa ambapo ikiwepo hiyo kwa kweli ni hatari. Mara nyingi tunapima tunakuta kwamba kiasi ambacho kipo kinavumilika na si hatari kwa afya ya binadamu. Kwa hiyo hilo lazima niwaeleze Watanzania kwamba tunaendelea kupambana kuliondoa kabisa tatizo la sumukuvu, na namna ya kuliondoa ni kuendelea kuwaelimisha wananchi namna ya kushughulikia mazao yao baada ya kuyavuna, na vile vile kusaidia katika maeneo mengine community kujenga maghala kuhakikisha kwamba yanaweza yakakausha kabisa kama ni nafaka, isiwe na unyevunyevu ambao unaweza ukaleta ukungu ambao unapelekea kuwa na sumu kuvu.